Good morning. Hebu acha leo tuongee mambo ya tax. Mambo ya tax imefika mahali imekuwa serious. Na leo wacha tuongee kuhusu mambo ya tax. Mambo ya tax inaumiza Wakenya sana. Na ukiona Wakenya wanalia, maanake Wakenya wanaumia. Tax ya Kenya iko juu, lakini kuna jambo fulani ambapo kwamba Kenya walifaa kufanya kwanza ndio hiyo tax iwe sasa Wakenya hawawezi wakalia. Kuna nchi kadhaa ambapo kwamba tax inakuwa juu sana kuliko Kenya, lakini wale hawalii kwa sababu gani? Kwa sababu government ili play role yake. Number one, government ndio ina bargain salary za wananchi. Kwama unakuta kwamba wanaweka minimum pay yenye mtu anafaa kulipwa na ni minimum pay yenye ina make sense na wanafuatilia kwamba lazima mtu alipwe hivyo. Unaona, kwanza government inakubargainia kwanza salary yako inakuwa mzuri, alafu number two, hiyo mazingira ya kazi inakuwa iko sawa, si mambo ya kunyanyaswa. Alafu number three, matumizi. Sasa ukikuja kwa consumption, unakuta kwamba ile mshahara versus matumizi, unakuta kwamba ile mshahara unaweza ipata na ukaitumia na ikabakia. Ushaona mambo kama hayo. Alafu sasa baada ya kuwa umeshakuwa tax, services za government zinakuwa sasa ni free. Every government service should be free. Hebu tuangalie kwa sababu hata ukiangalia Kenya, si ati Kenya wana tax sana. Kenya hata haitax sana. Kuna nchi zenye ziko na taxation ya hali ya juu. Hebu kwanza kabla tuendelee, hebu angalia hizi nchi kwanza ndio uone. Burden. Highest tax countries. Tunaanza na Denmark, asilimia 46.34 taxation kwa mshahara yako. Tunakuja kwa France 45.4%, Belgium 42.9%. Tunakuja kwa Sweden 42.91%, Italy 42.45, Austria 42.44, Finland 42.19, Cuba 42%, Norway 39.93, Netherlands 39.3. Wacha ni pick moja ya hizi nchi. Kama kwa mfano, twende Belgium. Kwa mfano tuchukue nchi moja kama vile Belgium. Unaona Belgium minimum payment hapa wameandika what is the Belgium's basic salary ama minimum wage in Belgium €1954.99. Hiyo ni pesa ngapi sasa? Na ili makampuni ziamue kulipa hiyo kama minimum, inamaanisha kwamba serikali imetetea wananchi wake na serikali imeamua kwamba hiyo ndio minimum wage na wanalipa watu kulingana na hiyo minimum wage. Inamaanisha kwamba wanafuatilia na hakuna unyanyasaji. Ushaona? Sasa hiyo €1954 kwa mwezi ni pesa ngapi za Kenya? Hizo ni 267,658 za Kenya kwa mwezi. Huyo unajua ni mtu gani? Hii ni mshahara ya maid, hii ni mshahara ya watu kama wafagiaji wale, yani watu ambao wanafanya, yani mtu mwenye anafanya kazi yenye haina ujuzi na haina kuumiza mtu na yani kazi ya chini ya mwisho ambayo iko na mshahara ya chini ya mwisho ndiye analipwa hiyo pesa. Inamaanisha kwamba hiyo government utakuta kwamba wale wajamaa walikuwa wanalipwa kama 80,000, lakini government kwa sababu inataka tax, kwanza the first thing wanafanya wana bargain hiyo salary iende juu, ndio at least wakikukata tax we unabaki na kitu ambao unaweza kusurvive nayo, si ati ile yako kidogo ndo wanataka wakuja wakate kama hii ya Kenya. Unaona maanisha nini? Namaanisha kwamba kuna vile Wakenya wanaumia na serikali haitaki kujua wala haitaki kusikia. Ukiangalia mishahara za watu wanavyolipwa Kenya, nakwambia utajua Wakenya wanaumia. Wakenya wanalia kwa sababu government haijabargain salary na government inataka tax. Wakati wanataka increment of tax, wanakuja ku increase tax kwa ile mshahara kidogo ya wananchi bila kuangalia maisha imefika wapi. Ukiangalia walimu wanavyolipwa Kenya, ukiangalia nurses wanavyolipwa Kenya, ukiangalia madaktari wanavyolipwa Kenya, ukiangalia hao maprofessionals wote vile wanalipwa, alafu angalia versus tax, alafu versus expenditure.
Yaani unabaki na mshahara yenye huwezi kula mpaka mwezi ishe. Ikiwa mtu ameenda shule, alafu ameenda college, alafu unataka kupatia huyo mtu 40,000, unataka kupatia huyo mtu 50,000, 60,000, huyo mtu, alafu hiyo 60,000 unataka tena ukuje unyoe, unataka huyo mtu asurvive vipi? Si ati government haiwezi kubargain. Government iko na power ya kubargain. Wacha nifungue macho kidogo. Kazi yangu ni kukufungua macho. Hebu tuangalie kama je, inawezekana mshahara kuincrease ama haiwezekani. Wewe leo kama unataka kuhire security guard, uko na duka lako, uko na godown, unataka security guard iende ikulindie ile duka. Unajua kwamba ukienda kwa security firm utachajiwa 80,000 za Kenya kila mwezi. Kuna mafirm zina charge 80,000 per guard, kuna mafirm zina charge 70,000, 60,000, 50,000. Lakini zile mafirm zenye zina charge 50,000 per guard, hizo makampuni zinakuja kulipa wale guard 18,000, 16,000, 10,000 na 20,000. Sasa kutoka kwa 80,000 alafu unakuja kulipa mtu 20,000, inamaanisha kwamba wewe unabaki na 80,000, kampuni inabaki na 60,000. After wamesha charge 80,000, alafu yule guard amelipwa 20,000, kampuni inabaki na pesa ngapi? 60,000. Kampuni iko na maguards wengi. Tuseme kampuni moja, tuseme kama wako na maguard kama 5,000. Unaona? Kama wako na maguard 5,000 na wanabaki na 60,000 kwa kila guard, inamaanisha baada ya kuwa wameshalipa maguard wote, hao watu wanabaki na milioni 300. Hiyo milioni 300 ni mwezi moja. Unaona watu kama hao? So unataka kuniambia tuko na serikali Kenya, tuko na Labour Kenya na hawajui hiyo? Kwa sababu gani? Ukiangalia hawa jamaa, kama government ilikuwa inataka tax na hiyo tax inakatwa kulingana na, si inakatwa na percentage, isn't it? Sasa kama huyu mtu analipwa 20,000 na wale watu wamecollect 80,000, hata ukibargainia huyu guard aende alipwe kama 50,000, ile kampuni ibaki na 30,000, 30,000 per guard, na uko na maguard 5,000, bado itarun hiyo kampuni vizuri na utamake profit mzuri. Sasa ukitaka increment of tax, hakuna haja uongeze tax kwa watu. Hata unaweza acha hiyo tax ibakie mahali ilikuwa, lakini ubargain the salary. Once umebargain the salary, huyo mtu alipwe salary mzuri, hiyo tax itapanda automatically kwa sababu watakuwa wameingia kwa scale ingine tena ya taxation. Unaona? So hata kama huyo mtu utambargainia alipwe 50,000, useme unachukua 15,000 ama 18,000 kutoka kwa ile 50,000, na anajua alikuwa analipwa 20,000, yule mtu atakushukuru. Lakini sasa ukiangalia government kama ya Kenya, wale watu wenye wanafaa watetee watu, unakuta ni watu wa kujigamba. Mtu anakuja kwa TV na kupiga makelele kama teenager, anaongea ni kama hajielewi, na watu wanaangamia huku chini. Watu wanahitaji support ya government. Unajua mtu anahitaji kazi. Wewe ukienda kusimama kwamba unataka increment of the salary, utafutwa, na ukifutwa hautapata kazi ingine. So inabidi uvumilie na unaumia. Ukiangalia Wakenya vile wanaishi, my friend, I'm telling you, Wakenya wanahangaika. Salary versus expenditure haingiani. Kama Nairobi, tuseme sasa unaishi mahali kama Pipeline ama Kayole, fare ya usubuhi ya rush hour ni 100. Sasa 100 umeenda town, 100 umerudi. Sasa wakati unaenda na 100 unarudi na 100, hiyo ni 3,000 ambapo ni 6,000 kwa mwezi. Sasa huyu mtu kama amewekwa aende alinde mahali town, unajua mtu wa matatu hajui kwamba huyu ni manager, ni mcharge pesa ngapi, huyu ni hustler achajiwe pesa ngapi. Ukiingia kwa matatu kama ni 100 ni 100. Sasa wewe umeingia kwa matatu unachajiwa 100. 100 hiyo ni 6,000. Mshahara yako ni 15,000, umebakisha nini? Nyumba ni 5,000, umebakisha nini? Haujakula, umelipa nyumba na fare, mshahara imeshaisha. Ndio maana unaona na hawa watu wa government wakati wako kwa hizo ma V8 zao na hizo ma TX zao, wanatembea kando ya barabara, wanaendesha gari. Je, huwa wanaona vile watu wanatembea kando ya barabara wakienda town? Kulingana na wao, hata zile barabara wanatengeneza saa hizi hazina pedestrian lane, hazina. Mtu ametengeneza barabara mpaka inafika mahali kama nini, kama Mombasa Road. Ukitembea footing utafika mahali hakuna mahali pa kutembea footing. Hiyo barabara ile design imeundwa, hakuna mahali pa pedestrian. Unafika mahali mpaka unakwama, inabidi utembee kwa barabara, unachungana na magari, unaona?
Inamaanisha nini? Inamaanisha Kenya bado hatuna serikali. Siku moja Mungu atatukumbuka. Lakini kama tungekuwa na government, the first thing government ingefanya, narudia tena, hawangeongeza tax. Ile kitu wanafaa kufanya, wange increase salary. Ukitoka kwa hiyo scale yenye uko uende kwa salary scale ingine, ile tax itapanda, kwa sababu mtu mwenye analipwa 15,000, ile percentage analipwa tax, ukimuinua aende alipwe 40,000, anaenda kwa another scale, hiyo tax itapanda automatically. Hata unaweza jikuta kwamba ile target yenyu hata imekuja double. Unaona, kama unaweza guza wajamaa, kwa sababu makampuni zina make a lot of money na wanalipa watu spinach. Unasikia?